Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu limeandika RC adaiwa kumlawiti mwanafunzi. Utakufahamu ndani zaidi wa habari hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 6. Habari hiyo imeandikwa hapo. Wakazi Kigamboni kufunga mkanda kusubiria vivuko. Jinsi wabunge 9 walivyombana Dr. Mwigulu bungeni. Habari imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Mwananchi. Dawa mpya za uzazi kwa wanaume mjadala. Mama wa Flateli aliyedaiwa kujinyonga afariki dunia. Habari imeandikwa pia katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Safari ngumu ya kupata elimu wanaosoma mjini. Mke anayedaiwa kumuua mumewe atinga kizimbani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti lingine mkononi mwangu pia kutazama kile kilichoandikwa na kupewa nafasi zaidi katika magazeti asubuhi hii ya leo. Gazeti hili la Nipashe limeandika washauri diaspora waruhusiwa kupiga kura. Habari kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 2. Uzazi wa mpango kwa wanaume wabuniwa, anayedaiwa kuua mume apandishwa kizimbani. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo pia limeandika serikali yalipa 92% madeni wa zabuni, ajali za ua Kigoma na Manyara. LATRA yatangaza nauli treni SGR. Takufahamu zaidi kuhusiana na hizi nauli ambazo zimetangazwa, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 7. Habari hiyo imeandikwa hapo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine asubuhi hii ya leo, gazeti Uhuru limeandika Dr. Nchimbi ahimiza ujenzi wa viwanda, viongozi wa dini watoa ushauri maboresho daftari la wapiga kura. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Ajali za watu 8 Kigoma pamoja na Manyara. Tazama kwenye hii picha hapa mbele utaona jinsi ambavyo hilo gari linaonekana hapo ambalo limepata ajali. Serikali yalipa madeni shilingi bilioni 949.3. Ombi la mbeto kwa wazee CCM Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. LATRA yatangaza nauli rafiki da Moro mpaka Dodoma. Utakufahamu zaidi kama gazeti Uhuru uweze kufahamu zaidi kuhusiana na nauli ambazo LATRA imetangaza. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Majira limeandika AU kuendelea kumwaga msaada nishati safi, nishati mbadala, dawa madhubuti katika kulinda misitu. RC Chache aonye wanaume wanaonyatia wanafunzi. Serikali yaja na mpango kabambe. Tutaka kufahamu zaidi mpango gani ambao serikali imeuandaa kuja nao. Kamata gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 2. Habari imeandikwa hapo. Serikali yalipa wazabuni nchini shilingi bilioni 949. Jukuta yasisitiza maboresho ya haraka sheria ya uchaguzi. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga limeandika sababu kupasuka Chadema yatajwa. Ukiangalia hapa kwenye hii picha inaonekana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akiwa ameshika tama. Ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Wamachinga, nenda katika ukurasa wa 2.
Habari hiyo imeandikwa hapo. INCE kutumia BVR kits F6 uandikishaji. Dr. Msonde, tufute kauli ya kumdhalilisha mwalimu. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Katimba atoa siku 30 kwa mkandarasi mradi wa TCI. Dr. Biteko awapa maagizo viongozi CCM. Nataka kufahamu zaidi maagizo gani ambayo Dr. Biteko, waziri wa nishati, ameweza kuyatoa. Kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa kwanza tu, habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari limeandika waziri mkuu aongoza kikao cha ndani kuhusu Liganga Mchuchuma, mpasuko ndani ya Chadema. Habari hii imepewa ukubwa zaidi katika gazeti hili la Mwanahabari, na ukitaka kufahamu zaidi na katika ukurasa wa 3 uweze kufahamu zaidi namna gani mpasuko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeweza kutokea. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Gamondi ajilipua na wanne, atoa masharti makali kwa kina Pacome. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasports asubuhi hii ya leo. Baleke live da aitaja Yanga Sports Club iliyomleta. Na hizi ndio habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Mwanasports asubuhi hii ya leo. Kwa wewe mpenzi wa michezo, unaweza kukamata gazeti hili ukaweza kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kimepewa nafasi kwa kuandikwa katika vichwa hivi vya magazeti. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zitakazokuijia hivi punde. Mimi ni George Emmanuel, endelea kufuatilia Habari Plus kwa habari zingine zitakazokujia hivi punde.